Watu wanaanza kujua mpira wa Tanzania kama watu wanapenda sana mpira, na ndio maana watu kule wameshangaa sana kuona, ndio maana wameshangaa sana kuona mashabiki wengi kule, hata watu wa Afrika Kusini walikuwa wanaulizia, wanasema kama watu wametoka Tanzania wala wanaishi huku, lakini wakaona kama passion yenye Watanzania wako nayo kwenye mpira iko kwenye ingine level, na tunatoa shukurani mingi sana kwao. Kuna watu wamefanya vilomita bingi sana kwa kusema waje kushangilia timu, wamefanya sacrifices mingi. Sasa sisi kitu chenye tunaweza kufanya ni kushukuru na kufanya nguvu zote kwa kusema tuwarudishie kwenye ule upendo na kuwapa furaha pia. Shukrani. Asante sana.
Coach, kama mtakwenda kuchukua ubingwa itakuwa ni historia imekwenda kuandikwa kwa nchi ya Tanzania. Nyie kama makochi mmeenda kuzungumza nini na wachezaji kuhakikisha kwamba mnakwenda kuchukua kombe?
Dakika ni 90 mara pili. Kila kitu kinawezekana, ni kujipanga kwanza vizuri kwenye mechi ya kwanza, afu tukaenda kumalizia kwenye mechi ya pili. Nikizani ni mchezo wenye kwenye timu zote mbili zina uwezo na pia zina chances za kupata hiyo kombe. Sasa kitu kikubwa ni kubelieve kama inawezekana na ukaenda ukatia nguvu kwenye hizo mechi mbili. Asante sana.
Mwalimu, bado kuna swala ambalo mmekuwa mnalifanya kwenye kikosi chenu kwa ubora sana, rotation ya wachezaji ni kubwa. Tueleze kwa mlengo wa kimbinu nini ambacho kinasababisha mnabadilisha wachezaji na timu inacheza kwa kiwango kikubwa kama hichi kwenye mchezo dhidi ya Marumo Gallants, tukirejea hapo.
Nikidhani rotation ya wachezaji tunaona kama hivi tumecheza siku ya Jumatano, tumesafiri leo tuko Ijumaa alfajiri, kesho safari tena ya ndege, hakuna mazoezi. Tufike Dodoma tukamate basi kama masaa 5 twende Singida. Ni kusema kama mtu mwenye amecheza mechi ya Jumatano atarudi kufanya mazoezi Ijumamosi, siku tatu hajafanya mazoezi. Kama huo mtu amecheza ile mechi ya Marumo kwa dakika 90, mchoko wa safari, mchoko wa ile mechi, sasa unaona kama inakuwa ni changamoto. Ndio maana tunatakiwa kuwa na wachezaji wenyewe wako na viwango vinasogeleana, na njoo chenye tunajivunia kama kila mchezaji ukimtia anaonesha kiwango kizuri, na njoo chenye kinatutuma tunafika hapa. Sio kusema kama tunafika hapa kwenye kombe la shirikisho, hapana. Tumefika hapa kwenye vikombe vyote juu ukiangalia vizuri tuko kwenye vikombe vyote, shirikisho, tumebeba ligi, tungali na mechi ya nusu fainali ya kombe la Azam na fainali ya Confederation. Hiyo ni kusema kama wachezaji wote wamechangia kwa kiasi kikubwa kwa kusema ufike kwenye hizo nani zote bila kupoteza yoyote yet.
Kocha, tarehe 21 mna mechi, tarehe 28 mna fainali. Hapo muda ukitizama rotation umezungumza uchovu na vitu vyote hivyo, mnaelekea kwenye mchezo huo kuelekea mchezo huo kwa hizo siku zilizokaa, ratiba kwenu iko fair au mnahisi ratiba ingekuwa tofauti na hivi ingekuwa bora zaidi?
Siwezi kusema kama ratiba haiko fair. Naweza sema kama njoo tatizo
Tusamehe. Kocha, tuendelee.
naweza sema kama ni tatizo za kukua successful. Tungekuwa tumeshatoka kwenye kombe la FA tuseme wala la Confederation, tungekuwa na ratiba iko imefunguka kama wenzetu wana ratiba yenye imefunguka, lakini kama unaenda unafunga kwenye competition zote zenye unazo, njoo sasa unapata tatizo ya ratiba. Lakini siwezi nika complain juu ya ratiba. Ratiba iko gisi ipo na tunapasha kuitumia gisi ipo, na tunaamini kama iko fair kwetu na tutafanya nguvu zote. Asante sana.
Asante.